Neno la Mungu linasema 24 na 25, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, na anguko lake likawa kubwa.
Amina.
Amina.
Kila asikiaye maneno haya, tumekuwa tukijifunza kuanzia Jumatatu na kuyatenda, huyo atafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Kanisa mahalia, tunapozungumzia kanisa mahalia tunazungumzia hapa tulipo sasa. Kanisa mahalia lina kazi kubwa ya kufanya katika kutoa elimu ya Kikristo. Sisi kama kanisa mahalia tunatumiwa kama mawakala wa Mungu. Sisi ni mawakala tuliowekwa na Mungu kwa ajili ya kutunza roho nzuri za watoto wetu tuliopatiwa. Na tunawatunzaje? Tunazitunzaje hizo roho? Tunatunza roho kwa kuwapa elimu ya Kikristo. Akina Danieli wa leo tunawapata wapi kama hatutawalea watoto wetu kwa kuwapa elimu ya Kikristo? Tusifikiri Danieli na wenzake wale kushinda majaribu katika nchi ya utumwa Babeli ilikuwa tu matokeo ya kawaida kawaida. Hiyo ilikuwa ni matokeo ya mashujaa waliopigana kwa ajili ya kutengeneza imani za wale vijana. Vijana ambao waliweza kushinda majaribu ya kuwa wapagani katika nchi ya kipagani ya Ujemi. Waliweza kushinda kwa sababu gani? Walijengwa katika msingi ulio imara. Ndivyo tunavyotakiwa sasa kuwajenga watoto wetu kuwa akina Danieli wa leo. Tunawajengaje hawa watoto? Watoto wetu tutawajenga kwa kuwapa elimu ya Kikristo. Sisi kama mawakala, mtu anaweza akajiuliza wakala ni nani? Wakala ni mtu ambaye ni mtu, anaweza akawa ni mtu, anaweza akawa shirika ambalo linafanya kazi kwa niaba ya mtu fulani. Kwa hiyo sisi kama mawakala wa Mungu, sisi tunafanya kazi kwa niaba ya Mungu. Tunafanya kazi kwa niaba ya Mungu kwa ajili ya kutoa elimu adimu ya Kikristo kwa watoto wa washiriki na watoto wasio wa washiriki. Hebu tujiulize, kazi ya wakala ni nini? Ukiwa kama wakala na sisi tukiwa kanisa mahalia, tukiwa kama wakala wa Mungu, tuna majukumu gani? Majukumu yetu makubwa, la kwanza ni kumwakilisha mmiliki. Mmiliki wa kanisa hili ni nani? Mmiliki wa kanisa hili ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo sisi kama mawakala tunamwakilisha Mungu aliye juu. Na tunapomwakilisha mmiliki wa kanisa, kanisa hili kama wakala wa Mungu linatakiwa kutoa maelekezo sahihi ya jinsi ya kumlea mtoto kwa njia ipasayo ili asiiache hata atakapokuwa mzee. Biblia inasema katika kitabu kile cha Mithali 22 mstari wa 6 kwamba mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Lakini tunapojitazama na kuangalia, tunajiona kwamba tumepungua sana katika kuandaa hawa watoto kuwa kina Danieli wa leo.
Wanapokwenda mahali wanaweza kumtangaza Mungu? Je,